Warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Al Ummu Madrassah, na leo hii tuko hapa na Dada K almaaruf, lakini pia atatutajia majina yake kamili ili tuweze kumjua vizuri zaidi. Na leo hii tutamuuliza baadhi ya maswali kwa manufaa ya wale wote wanawake ambao wanaogopa kuingia kwenye ujasiriamali, mabinti. Na hii yote tunavifanya vipindi hivi mfululizo vya ujasiriamali ili kuwaweka mabinti kiakili waweze kujua kwamba soko la ajira saizi limekuwa lina changamoto, na sisi tunataka kwenda na spidi ya mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo tunataka tuwekeze kote kote kwenye elimu ya darasani, lakini pia kwenye ujasiriamali. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana kwenye kipindi chetu, lakini sisi ndo wageni hapa nyumbani.
Karibuni.
Dada K, tunaomba kwanza ujitambulishe. Mimi na hamu ya kukufahamu, lakini pia mtazamaji wetu ana hamu ya kujua Dada K ni nani kwa majina yake kamili, historia yake kwa ufupi.
Asante sana. Mimi naitwa, jina langu la kuzaliwa naitwa Kihigwa Salehe Madafu, ni mzaliwa wa hapa Iringa. Jina la Dada K ni kifupisho la jina langu la Kihigwa. Toka nilipozaliwa baba yangu alikuwa anapenda kuniita Dada K, Dada K. Basi toka nakuwa na mimi najijua Dada K, Dada K. Kwa nikaona si vibaya hata jina la biashara yangu niite Dada K.
Dada K. Okay, kwa hiyo saizi watu wengi wanakutambua kama Dada K.
Dada K ndio.
Sawa sawa, lakini historia yako, safari yako ya masomo inaturudisha wapi?
Mimi nimezaliwa hapa Iringa, nimesoma shule ya msingi Chemchem, nikaja kusoma shule ya sekondari Highland, nikaenda chuo cha FM na baadaye nikawa mfanyakazi wa benki ya CRDB. Baada ya kufanya kazi kama miaka mitano sita, nikawa natamani kufanya ujasiriamali. Kwa hiyo nikawa nimeacha kazi na kuanza ujasiriamali rasmi.
Mwaka gani huo Dada K?
Huo ulikuwa mwaka 1992.
Yaani hapo rasmi unaacha kazi, unafanya maamuzi ya kuingia kwenye ujasiri.
Hapo na kwenye biashara, yes.
Biashara yako ya kwanza kama unakumbuka ilikuwa ni biashara gani wakati unasema mimi naacha sasa kazi, naingia sasa kwenye soko la ujasiriamali?
Mi biashara nimefanya biashara nyingi sana. Nimefanya biashara ya kuuza dhahabu, nilikuwa nanunua dhahabu Dar es Salaam na kuja kuuza Iringa, yaani vitu, hereni, bangili, nini.
Okay.
Baadaye nikaacha hiyo kazi, nikawa nafanya biashara ya kuuza samaki Zambia, prawns. Tunachukua matani kwa matani napeleka Zambia, nauza, tunauza, narudi na Dar es Salaam, nachukua tena nauza. Basi mwisho wa siku tena nikaona kazi ya kusafiri ikawa ngumu sana kwangu, familia na nini, ikabidi niachane nayo. Nikaanza kupika chakula. Wakati huo niko Dar es Salaam, napika chakula na kama nakaa Kijitonyama nauza posta. Hapo ndio biashara yangu sasa ya catering ilipoanza rasmi.
Dada K, historia yako ni nzuri sana na inamvutia sana mtazamaji, hata mimi ninayekusikiliza hapa. Naona umetupeleka haraka, tunataka tuanzie hapa kwenye kuhama kutoka kwenye biashara ya dhahabu mpaka kwenye biashara ya samaki. Kulitokea nini hapa?
Hapo biashara ya dhahabu nilikuwa nakopesha.
Okay.
Nilikuwa nikichukua daa na kuja huku nakopesha. Ikawa ikakata mtaji, watu wakawa wanakopa hawalipi. Kwa hiyo ikawa sio biashara ya keshi keshi, biashara ya kukopesha ni changamoto sana hasa kwa sisi kina mama. Kwa hiyo ndivyo na inifai biashara, nikabidi nikachange mawazo, nikapata maarifa mengine, nikaambiwa sasa hivi ukipeleka prawns Zambia wanatoka sana. Kwa hiyo nikaanza biashara ya kupeleka prawns Zambia.
Na pale unavyosafiri ulikuwa tayari umeshaolewa au labda ulikuwa bado?
Hapana, nilikuwa sijaolewa bado.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kidogo kusafiri kutoka huku kwenda Zambia.
Haikuwa rahisi sababu nilikuwa sijaolewa, lakini nilikuwa na familia. Nilikuwa na watoto na ndugu nakaa nao nyumbani, mimi ndo mlezi, wananitegemea.
Okay. Wanakutegemea.
Kwa hiyo ilikuwa ni tabu kidogo, lakini ndio hivyo, una riski sasa utafanyaje?
Katika safari zako za kutoka hapa na pale, kuna siku ambayo ulikutana na changamoto ambayo ukasema hey, sasa nanyoosha mikono kwenye safari yako tu ya hapo Tanzania kwenda Zambia?
Yes. Kuna siku nimechukua mzigo kwenda nao Tunduma wa prawns. Kufika kwenda nao nani Zambia. Kufika Tunduma wamegoma, magari hayaendi Zambia. Na samaki unavyozijua ni hazina muda mrefu zinaharibika.
Yaani hapo sikio nilikuwa nimechanganyikiwa, nimelala yani naangalia mzigo wangu hivi. Nasema hapo mzigo mimi ndo naenda unaoza, naenda kuutupa. Mtaji wangu wote ndo naumalizia hapo. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, ikatokea gari walikuwa wanapeleka msiba. Alafu nawafahamu huku Tanzania wanasindikiza msiba kwenda Zambia.
Mm. Mm.
Wakaniona pale wakasema, dada K uko hapa yeye. Nikasema bwana hivi kama wewe unavyoona hivyo, akasema subiri tutakufanyia maarifa. Ndio akanichukua sasa hadi kunipeleka Zambia.
Mm.
Kwa hiyo siku, yani lakini siku ile ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu, sitaisahau. Hapo muda umepita mpaka wananifit wale wanakuja sasa nimewaona wale watu naowafahamu, muda umepita, ni samaki tayari zimeshaanza kuyeyuka hapo.
Mm.
Lakini nashukuru zilifika salama na kufika kule zilichukuliwa zikawa bado hazijaharibika.
Lakini kitu kizuri ambacho ulijifunza kule Zambia wenzetu katika masuala ya biashara.
Zama nilichojifunza kwenye biashara, wao hasa kwa wanawake ni wafanya biashara mahiri sana sana sana, yani hapo wanafanya biashara kubwa, sio biashara ndogo ndogo hizi.
Mm.
Wapo wanafanya biashara ndogo, sababu hata ukienda kwenye masoko yao ni wengi sana kina mama wanafanya biashara.
Mm.
Lakini biashara kubwa, yani kwenda hardware unakuta kina mama, ukienda migodini unawakuta kina mama. Yani kina mama wako shupavu sana Zambia sana. Yani nilitamani hata kama niingie kwenye migodi, sema tu mambo yakawa mengi nikashindwa.
Mm.
Ndiyo.
Lakini unajua kwa kawaida watu wanaogopa sana swala la kusema kwamba mimi naacha ajira rasmi naingia kwenye ujasiriamali.
Ndiyo.
Labda wewe kuna kitu gani ambacho uliamini kwamba mimi sasa niko katika wakati mzuri wa kuachana na ajira hizi za kuajiriwa, lakini sasa nijiajiri mwenyewe?
Kikubwa mimi kwa sababu nilikuwa nafanya benki, nilikuwa nikiwaona wenzangu kina mama ambao tulimaliza nao chuo lakini hawakuwahi kuajiriwa, wakaamua moja kwa moja kufanya biashara zao.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa naona wako wao wameniacha mimi mbali sana. Kwa hiyo na mimi nikasema mimi hapa nachelewa hapa.
Mm. Mm.
Kwa nao walisaidia kunipa moyo, akasema kei acha bwana, njoo huku mbona unaweza.
Mm.
Basi nikachukua maamuzi, japo kama maamuzi yalikuwa magumu sana hasa kwa babangu.
Magumu. Mm.
Aliposikia nimeacha kazi, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Alikasirika sana. Kwa unaacha kazi, biashara inabidi ujijenge kwanza. Unaacha tu rasmi. Nikasema baba tulia, nitaweza tu.
Mm.
Basi ilikuwa ndio hivyo.
Lakini ni maamuzi ambayo haujajutia kabisa kuyafanya.
Sikuwahi kuyajutia, na kila mtu mimi namshauri. Hata mwanangu juzi nimemshauri, naye alikuwa anafanya benki, niambia achana na kazi, njoo ufanye biashara.
Mm. Kwa hiyo mabinti na wanawake wanaokusikiliza saa hizi ambao wanapitia changamoto mbalimbali katika ujasiriamali, au mwingine ana mtaji lakini anaogopa, yani yuko mguu nje mguu ndani, unamwambia nini?
Yaani kwa kweli mimi namshauri asiogope.
Mm.
Yaani autoe kabisa, yani atoe kabisa joho la woga.
Mm.
Yaani kwenye biashara changamoto zipo mwanzoni.
Mm.
Yaani kwenye biashara kitu changamoto hazikosekani, kila kitu, hata kazini changamoto zipo.
Mm.
Lakini kwenye biashara kuna faida na hasara, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mtu usiogope. Yaani ingia kwenye biashara ukijiamini kabisa kwamba utaweza, na kweli utaweza.
Mm.
Na usijali mtaji.
Mm.
Mtaji sio issue kabisa.
Mm.
Mtaji sio issue kabisa.
Mm.
Yaani kikubwa kwanza ujiamini na kusema hichi kitu nakiweza.
Mm.
Ukishaingia utaweza tu. Yaani usiogope kabisa. Mwanamke, dada wa Kiislamu, dada yoyote, yani tuseme tu mwanamke kwa ujumla.
Kwa ujumla. Dakika tunarudi sasa pale kwenye safari yetu, tumeshatoka zetu Zambia, tumefanya mishemishe, tukaamua sasa turudi Dar es Salaam kwa ajili ya biashara ya chakula.
Ndiyo.
Tupitishe hapo kwenye biashara ya chakula, ilikuwaje umetoka Dar es Salaam mpaka leo tunamuona Dada K yupo Iringa na anatambulika vizuri, yani imekuwa kama kimbilio la watu wengi linapokuja swala la chakula, hasa katika mashughuli yetu.
Ya, mi baada ya kukaa Dar es Salaam huku wazazi wangu wakawa wamepata maradhi.
Mm.
Mama akawa anaumwa, baba akawa anaumwa. Kwa hiyo sasa hata za safari zangu za Zambia, safari zangu za pale Dar chakula ikawa ni sasa mara niko Iringa, mara niko Dar, mara niko Iringa, mara niko Dar.
Changamoto.
Lakini nilipofika hapa nikasoma soko.
Mm.
Nikaona soko lipo la biashara.
Mm.
Kwa hiyo napo nilianza sikuhamia moja kwa moja, nilihamia yaani kama wanasema mguu ndani mguu nje.
Mm.
Nakuja hapa nakaa miezi miwili hivi, nasoma soma hivi, narudi tena. Naenda naenda narudi. Basi lakini nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikaja moja kwa moja, nikawa napata sasa tenda za kupika, tenda za kupamba.
Mm.
Basi mwisho wa siku watu wakawa wamenifahamu na wakawa wameniamini.
Safari yako ya biashara hii ya mapambo pamoja na chakula, kuna siku ambayo umekutana na changamoto ukasema hii changamoto, labda umepika chakula kimechelewa kufika, au kuna mtu katika hizi biashara anakuambia hivi, yani kila nikipika chakula hakiivi.
Ndio.
Ilishawahi kukukuta labda?
Changamoto yani kwenye chakula ni nyingi sana.
Mm.
Mojawapo labda mtu anakwambia bwana mimi na watu 300, anakulipa chakula cha watu 300.
Mm. Mm.
Unapika chakula ukumbini, unapika chakula cha watu 300. Mwisho wa siku ukumbini wanakuwa watu labda 500.
Mm.
Sasa pale yani changamoto ni kubwa kwa sababu pale hamna anayeelewa kama ulipo chakula cha watu 300. Pale watu wote hata waliko wanasema tu chakula mmeleta watu watukula.
Hakijatosha. Mm.
Chakula kaita kidogo watu watukula, lakini kumbe nyuma ya pazia wewe ulipo chakula cha watu 300, lakini kumbe mwenye shughuli kaita watu 500.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto yani kubwa, yani hiyo ndio pressure kubwa sana tunayoipata kwenye harusi mno.
Mm.
Yaani watu wengi sio wa kweli. Anakulipa la watu 200 kumbe na watu 300.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Hata ukiongeza chakula lakini wakizidi watu wengi bado inakuwa ni changamoto kubwa.
Ni kweli.
Mm.
Changamoto nyingine ambayo wewe ukiachana na hiyo ya kusema kwamba mtu amelipa tofauti na ile oda aliyoweka,
Changamoto nyingine labda mtu anakuja hapa sasa, dada K bwana, mimi hela nani na hela nusu labda naomba unipambie bwana kunipikia unipikie, lakini hela nyingine nitakumalizia.
nitamalizia.
Basi unakubali, unasema acha nimfanyie shughuli mwenzangu amalize shughuli yake tutaelewana.
Mm.
Akishamaliza shughuli yake sasa hapo kudaiana inakuwa mtihani. Halipi.
Ndio hapo mwanzo wa kuchukiana,
Yaani hamlipi na ukimdai anakasirika.
simu hazipatikani.
Hazipatikani simu, mara huyu nani ananipigia makelele ananidai dai. Kumbe alipokuja hapa mlielewana vizuri kabisa. Hiyo ndio ni changamoto kweli.
Mm.
Sasa hivi anakuwa anawazibia wenzake kwa sababu mtu mwingine hata akija sasa unashindwa kumwamini, kweli atanilipa huyo hela yangu au ndo basi. Kwa hiyo nao ni tatizo kubwa sana kwa wateja.
Mm. Mm.
Eh.
Dadake, hapo hapo kwenye swala la kusema kwamba mtu amechelewesha. Sasa haujawahi kukutana na hii changamoto hujalipwa na wale vijana ambao wanakusaidia kazi wanahitaji uwalipe. Tatizo kama hilo wewe ukikutana nalo unalisolve vipi?
Sasa kwa sababu wale vijana sasa huwezi ukawaingiza kwenye madeni yako. Inabidi wewe sasa uingie kwenye mfuko wako. Wale vijana sasa wameshakufanyia kazi, jasho lao wameshalitoa, na kama tunavyoambia kama jasho la mtu halijakauka umlipe hela yake.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uingie kwenye mfuko wako umpe, wewe utamalizana na wateja wako baadaye, lakini kijana lazima umlipe hela yake.
Kwa changamoto hizo zote ambazo umekutana nazo Dakei, lakini bado tunakuona umedumu kwenye tasnia hii ya mapishi na mapambo kwa muda mrefu. Tupe siri ya mafanikio ya haya yote.
Mafanikio, kuna mafanikio vile vile kuna matatizo. Mafanikio napata kwa sababu kwanza kujipangia utaratibu wa kazi zako. Lazima ujipangie utaratibu, hii hela ya kazi, hii hela ya matumizi, hii hela ya mshahara, hivyo.
Mm.
Na matumizi yani yasizidi mapato yako.
Mm.
Changamoto nyingi kina mama naona hata marafiki zangu wengi nawaelekeza. Yaani mtu anakuta pato lake dogo, lakini matumizi makubwa.
Matumizi makubwa.
Hiyo ndio ni tatizo kubwa. Lakini kama unaenda kwa mahesabu unapata shilingi 1000, basi ile 1000 ipangie bajeti yako.
Mm.
Kwa hiyo utakuta hata biashara yako inakwenda tu vizuri, hauyumbi na biashara inazidi kukua.
Mm. Kuna kitu hapo nimejifunza, sijui kama mtazamaji umejifunza pia. Wakati Dakei hapa unatuelekeza kwamba matumizi na mapato viendane sawa. Kuna namna elimu yako ile ya masuala ya benki imekusaidia katika utekelezaji wa miradi yako mbalimbali ambayo umeanza kuipitia katika ujasiriamali.
Sana sana.
Mm.
Yaani mimi toka nimeanza biashara zangu nafuata process za biashara. Japo biashara ndogo napata process zangu zile zile za mtu mwenye biashara kubwa. Najilipa mwenyewe mshahara, nalipa hata vitu mimi vitu vyangu. Nikipata kazi lazima nijikodishe kitu changu.
Mm.
Najua kabisa hapa nipata faida, hapa nipata hasara, hapa faida nipata kidogo. Kwa hiyo elimu ya benki imenisaidia sana sana sana, sio kidogo.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni nidhamu ya fedha imetoka kwenye ile elimu ya darasani.
Imetoka kwenye elimu ya darasani ambayo nilisoma.